Kumbuka kipindi kile ambacho zinavuma sana stori za Dylan kuwa mtoto wa BILNASS, kuna vitu vingi viliibuka vikasemwa, lakini lililovunja rekodi zaidi ni kitendo cha Diamond Platnumz mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa Insta story kushare ile video ya mahakamani ya baba Dylan wa kizungu huyo ambaye alipelekwa na mwisho wa siku akaambiwa hana makosa kwa sababu kwa miaka 5 aliweza kulea mtoto asiyekuwa wa kwake. Kesi yake ikawa hamna na akaonekana kushangaa kwa sababu alikuwa akisita sita kwenye kutoa child support na nini, akafunguliwa kesi afu mwisho wa siku ikagundulika mtoto sio wa kwake. Sasa kumbe bana, kipindi Diamond Platnumz anashare hicho kitu tayari alikuwa ameprove via DNA kwamba mtoto sio wake, na East kama East amekuwa na story mob kuhusiana na hiki ambacho kimetokea. So ameweza kushare akidai kwamba kama miezi 2 imepita hivi, mnaambiwa Father Abraham ambaye ni Diamond Platnumz sasa alifanya DNA test and officially anamjua mwanetu sio mtoto wake, alipandikiziwa tu. So tayari Diamond Platnumz ana uhakika na ndio maana hakutaka kuyafungukia hayo maswala hata pale alipohojiwa, na akaprefer kwamba Hamisa Mobetto mwenyewe aje ayafungukie. So tayari walikuwa wanajua, na ndio maana pia Hamisa hajataka kutia neno kabisa kwenye kila kitu ambacho kinaendelea. Lakini hakuishia hapo tu, East aliendelea pia kutoa story zaidi akisema, na ndio kama mlikuwa makini, aliposti ile posti ya baba kufungwa jela sababu ya kutokutoa matunzo ya mtoto, alafu baadaye ikaja kutokea mtoto sio wa kwake. Ehe, so ndo ile video anayoizungumzia ya yule baba ambaye alikuwa na kijana anaitwa Dylan na akapewa kesi ya kutokumhudumia. Mwisho wa siku kumbe mtoto hakuwa wake na ikabidi mahakama imwachie huru kwa sababu iligundua mtoto siye wake na alikuwa sawa tu kutokumhudumia. Na East kama East hakuishia hapo tu, akaendelea kutudadavuria zaidi akieleza kwa kusema, well this happens ukilala na wanaume tofauti tofauti kwa wakati na the same. Unaona, wanawake jifunzeni kudate na mwanaume mmoja, ukimalizana naye then you can jump to the next one. Sasa hapo mwisho imebidi ashauri wanawake kwa sababu hili limekuwa janga kimnamna fulani hivi. Of course pia alimalizia kwa kusema nitawapostia picha na yenye ya yule ambaye anatuhumiwa kuwa baba wa mtoto Soni, na mkae mkifahamu tu sio BILNASS. So mkae mkifahamu zile tetesi za kwamba BILNASS ndiye baba mtoto sio za kweli, na baba mtoto ni mtu mwingine kabisa ambaye soon as possible pale East atakapoamua basi tutamjua. Na sasa ili tumjue, tutakachotakiwa kufanya ni kusubscribe, kuweka on notification zetu, alafu tutakuwa watu wa kwanza kabisa kujua kila kitu ambacho kita happen. Kwa sasa mimi sijui kitakachotokea, lakini na uhakika nikijua nitarejea hapa kuja kukujuza. So ili uwe wa kwanza kujua kila kitu, baki hapa hapa, subscribe, like, comment, lakini hutakiwi kabisa kusahau kushare, kwa sababu fika kwa kufanya hivyo unakuwa umetisha sana tu. Kwa machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine. Na kupenda na kuthamini, lakini pia na kuaga kwa heri.